Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Yes, sisi wajibu wetu ni kuletea yale mastori ambayo yanazidi kufanya vizuri sana kwenye game la muziki kwenye mitandao ya kijamii na kujuza wewe ili uendelee kuenjoy anyway. Lakini katika story kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na nyimbo bora ambazo zilizotamba sana mwaka 2023. Tunaona kwamba watu wanaenda kufunga sasa mwaka huu wa mwaka 2023, lakini na kukaribisha tena mwaka wa 2024. So kuna nyimbo ambazo zimeweza kufanya vizuri sana kwenye game la muziki ambazo zimeweza kutrend sana na kushika nafasi nzuri sana. So watu wengi na mashabiki wengi pia wamekuwa wakitamani sana kuweza kufahamu ni nyimbo zipi ambazo ziliweza kutikisa sana kwenye upande wa game la muziki mwaka 2023. So kama wakula hapo nipate kujuza ni nyimbo gani ambazo ziliweza kufanya vizuri sana kwenye msimu wa mwaka 2023. Yes, katika trending, kampuni ya kusambaza music duniani Mziki imetoa orodha ya nyimbo zilizofanya vizuri zaidi mwaka 2023, nyimbo ambazo ziliweza kutikisa sana katika msimu wa mwaka 2023. Nitaenda kutajia orodha ya nyimbo ambazo zimeweza kufanya vizuri sana kwenye msimu wa mwaka 2023. Ni nyimbo ambazo ziliweza kutrend, lakini pia zimepokelewa sana na mashabiki kwa sababu zilifanya vizuri pia kabisa. Nyimbo ya kwanza kabisa katika orodha imekaa kama ilivyo hivi, Single Again. Hii ni nyimbo ya Harmonize ambayo aliweza kuitoa, na hii ni baada tu ya kuachana na mpenzi wake Kajala, hatimaye akatoa nyimbo hii ya Single Again. Nyimbo hii ilifanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki, lakini pia imepokelewa sana na mashabiki wengi. Tunaona nyimbo ilikuwa ikipigwa sana hata huko nchi za nje, yani Afrika nzima, ni nyimbo ambayo ilikuwa ikitrend sana kufanya vizuri sana. So Harmonize baada ya kuachana tu na Kajala akaamua kutoa nyimbo hii ya Single Again, nyimbo ambayo iliweza kumpeleka sana mjini, lakini nyimbo pia ambayo iliweza kujipatia sana wafuasi wengi, mashabiki wengi. Ni nyimbo ambayo ilipokelewa sana na mashabiki wengi, waliipenda kiukweli kutokana na jinsi Harmonize alivyokuja na ubunifu fulani wa kipekee kabisa, yani ameachwa lakini akaja na nyimbo hii kali kabisa ambayo iliweza kupokelewa sana na mashabiki wengi wa Harmonize, nyimbo ya Single Again, nyimbo imeenda mjini sana. Lakini ukiachana na nyimbo hiyo, nyimbo nyingine ambayo imeweza kufanya vizuri kabisa ambayo iko nafasi ya pili hapa ni ya Yaya Rayvanny feat Diamond Platnumz Jux. Nyimbo hii nayo imeweza kufanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki na yenyewe imeweza kuorozeshwa hapo, imeweza kutikisa sana katika msimu wa mwaka 2023 Yaya ambayo imeimbwa na Rayvanny feat Diamond Platnumz and Jux. Lakini nyingine ni Sisi ni Wale, Sisi ni Wale Phina. Nyimbo hii nayo imeweza kutikisa sana kwenye upande wa game la muziki msimu wa mwaka 2023. Nyimbo hii imeweza kutrend na kufanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki, kiukweli imetikisa. Lakini nyingine ni Yatapita, nyimbo ya Diamond Platnumz Yatapita ni nyimbo fulani ambayo Harmonize alikuja na ubunifu fulani hivyo kipekee, na hatimaye nyimbo hii ikapokelewa sana na mashabiki wa Diamond. Nyimbo ya Yatapita, nyimbo ambayo iliweza kutrend sana na kufanya vizuri sana hasa kwenye upande wa game la muziki ya Yatapita, ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri kwelikweli, lakini pia ikajipatia mashabiki wengi kabisa. Ni Diamond ni msanii ambaye ana ubunifu, nyimbo ya Yatapita nayo imeweza kuorozeshwa hapo. Lakini nyingine ni ya Shu Diamond Platnumz feat Trey. Nyimbo hii nayo imefanya vizuri, lakini pia imeweza kuorozeshwa hapo katika moja ya nyimbo ambazo zimeweza kufanya vizuri. Hii nayo imeweza kuorozeshwa hapo Shu Diamond Platnumz feat Trey imeweza kufanya vizuri sana kwenye game la muziki. Lakini nyingine ni ya Hani Zuchu, shemeji huyu mpenzi wa Diamond, mke wa Diamond, hatimaye ameamua kufunguka tu, na hii ni baada ya Zuchu kutongozwa na mtu fulani hivi mwenye namba fulani hivi, hatimaye Diamond akaamua kwamba kusema kabisa, bwana mwenye namba hii ni bora mwache mke wangu. Hama Diamond akaamua kufunguka tu. Sasa hivi imeshajulikana kwamba Zuchu ni mpenzi wa nani? Zuchu ni mpenzi wa Diamond. So Diamond mwenyewe ameamua kufunguka, ameweka wazi. Sasa hivi watu wanafahamu kabisa Zuchu ni nani? Zuchu ni mke wa Diamond Platnumz, ni mpenzi wake. So ameamua kufunguka ni baada ya mshikaji mmoja hivi kunyemelea nyemelea pale alikuwa anamtaka Zuchu. So Diamond akaamua kufunguka tu, bwana huyu ni mke wangu eh? Kaamua kufunguka bwana eh? Maana kama angeficha ficha wangemwibia. So sasa hivi kashafunguka Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Honey Zuchu, hii nyimbo imeweza kutikisa sana kwenye upande wa game la muziki. Lakini nyingine ni Mahaba, Mahaba, nyimbo ya Alikiba RK. Nyimbo hii inaeleza imechaguliwa na iliweza kufanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki. Mahaba ilipokelewa sana na mashabiki wengi wa Alikiba. Lakini nyingine ni One Car Otile Brown feat Ruby. Nyimbo hii na ilifanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki na imeweza kuorozeshwa hapo. Lakini nyingine ni ya Khadija Ndovu Kuu feat Vijana Barubaru. Nyimbo hii na imeweza kufanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki, imeweza kuorozeshwa hapo. Lakini nyingine ni My Lady Rayvanny Excellence Sili Ricardo Banks. Nyimbo hii na imefanya vizuri na imeweza kuorodheshwa hapo, lakini nyingine ni ya Nandy Foreign. Hii na imefanya vizuri kiukweli, amekuja Nandy na ubunifu fulani katika nyimbo hii. Ni moja ya nyimbo ambayo Nandy alikuja na ubunifu fulani hivi amazing, ubunifu fulani hivi wa kipekee kabisa katika nyimbo hii ya Nandy ya Foreign. Ni nyimbo ambayo alikuja na ubunifu wa kipekee kabisa, lakini nyingine ni Minimal Pressure, Khaligraph Jones. Nyimbo hii imeweza kuorodheshwa hapo, lakini nyingine ni Down Down Rayvanny. Nyimbo hii imeweza kuorodheshwa, imefanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki, lakini nyingine ni Baby Yo Bahati feat Nadia Mukami, Baby Yo Bahati feat Nadia Mukami. Nyimbo hii nayo imeweza kuorodheshwa hapo, imefanya vizuri, lakini nyingine ni Tililika, Tililika ya Mi, nyimbo na hii imeweza kuorodheshwa hapo. So hizi ni nyimbo bora zilizotamba sana msimu wa mwaka 2023. Ni nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri, lakini pia ni nyimbo ambazo ziliweza kujipatia sana mashabiki wengi. Wasanii ni nyimbo ambazo waliweza kuziimba, lakini pia zikapokelewa sana kwa wito mkubwa sana na mashabiki waliweza kuzipokea sana kwa wito mkubwa, nyimbo ambazo ziliweza kufanya vizuri. So wewe unazionaje? Unahisi wako sawa katika kwamba kuandika hivi ndio nyimbo zilizofanya vizuri? Unahisi wapo sawa au wamekosea? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia. Kama wako sawa au kama hawapo sawa, wewe tuma comment yako hapo nasi tutaipitia. Nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Yani ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani, na hii ni Sam Media.